Kama Watanzania wameweza kujiendeshea bandari yao kwa miaka zaidi ya 60 tangu wapate uhuru, kwa nini sasa hivi wanaposema hatutaki walazimishwe wapewe watu wengine? Sababu wanapewa ile sehemu kubwa yenye biashara nzuri ya bandari. Kwa hivi tamko hili la maaskofu ambalo linasomeka bayana kabisa kwamba tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za baharini na za maziwa Tanzania.
Haya.
Kama hawautaki.
Baba Levo uko sahihi kama
Kama hawautaki.
Hawautaki.
hautaki na
Karudia kama mara tatu, kama hawautaki wasikilizwe.
Kama hawautaki hakuna haja ya kulazimishwa. Sasa niko sahihi?
Baba Levo uko sahihi kwamba ulimnukuu sahihi na yeye hayuko sahihi. Naweza kusema yeye hayuko sahihi kwa sababu sio kwamba wananchi hawautaki mkataba wote, isipokuwa baadhi ya vipengele.
Yes.
Sio kwamba hawataki DP sijui au waje au mkataba uwepo, ila aina ya vipengele. Kwa hiyo kusema kwamba wananchi hawautaki totally sio kweli. Hata
Lakini ametumia neno kama. Hajasema wananchi hawautaki, anasema kama hawautaki.
sasa naye asiweke hivyo.
Kama. Hiyo ni funga na funga, fungua na funga semi kama. Yaani ina maana yeye anajiuliza kama hawautaki. Hajasema wananchi hawautaki.
Mimi nasema anapenda pale aliposema unawagawanya wananchi,
Wananchi, yes.
Yeah.
lakini kwamba hawautaki au wanautaka, hiyo isiwe straightforward.
Kwa sababu hakuna kiuhalisia kabisa hakuna mtu ambaye anapinga uwekezaji kwenye hii nchi.
Yes.
Kabisa.
Adela.
Kabisa.
Watu wote tunataka vitu vya watu wawekezaji waje, ufanisi uongezeke, nchi ipate hela. So kama kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinaonekana haviko sawa sawa, ndivyo hivyo ambavyo tunatakiwa tuwekeze nguvu viweze kubadilishwa ili mkataba huu uwe na manufaa zaidi kwa Watanzania. Lakini kusema kwamba Watanzania hawautaki, hawafanyaje, hiyo mimi sioni kama ni kauli sahihi kiuhalisia. Tunaheshimu sana Baraza la Maaskofu wa Katoliki, ni moja kati ya mabaraza yenye nguvu sana, sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla.
Yeah.
Lakini sasa kuna baadhi ya vitu inabidi waisaidie pia serikali ili kuweza kukaa pamoja na wananchi kutatua baadhi ya kero ambazo ziko ndani ya mkataba, and then baada ya hapo tusonge mbele. Lakini sio kupiga msumari kabisa, kama hawataki basi haina maana ya kuweza kuendelea na mkataba, hapana.
Mimi nina maoni tofauti kidogo. Kwanza kabisa mjadala wa bandari umekuja wakati mkataba ukiwa tayari umeshasainiwa. Yaani unajua tumekuwa tunazungumza hizi discussion zote. Kwa mfano tunakubaliana wote tunataka uwekezaji kwenye bandari yetu ili uweze kufanya kazi kisasa zaidi na tuweze kutengeneza pesa nyingi sana, ajira nyingi sana, kama wananchi wa Tanzania tuneemeke na huo uwekezaji. Lakini hii discussion yote imekuja kwenye mkataba ambao tumesha saini kama nchi. Sasa hivi tukidiscuss tunabadilisha nini kwenye mkataba ambao tumesha saini? Ingekuwa discussion inakuja kwamba jamani, tunataka tufanye uwekezaji pale na terms ni hizi hapa, watu watoe maoni. Unaona, kwa mfano mchakato wa katiba ule wa kwanza ambao uliwahi kusimamishwa ni process ilikuwa inakwenda mpaka ifike kwa wananchi, mwisho kabisa ndio jamani, ndio haya tuliyokubaliana, ndio katiba hii hapa. Lakini ikiwa ni katiba ambayo tayari imeshakuwa printed ipo, then tunakuja kutoa maoni ambayo hayabadilishi kitu chochote. See, it's like we are wasting our time.
Sijui aina hiyo Oscar, sijui aina hiyo ya mkataba. Mimi sijui, sio mtaalamu sana. Lakini unapotolea kwa mfano wa katiba, tulikuwa na hiyo katiba mama ambayo tunaitumia mpaka sasa hivi, lakini sina viraka kutegemea na mahitaji ya wakati huo.
Ndio. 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 Ndio.
Katiba yetu ya zamani haikuruhusu hata vyama vingi, ikaruhusu mwaka 92 na vipengele vingi tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa ndio maana nimesema sijui masuala ya mkataba wala ya kisheria, kwamba kama wanaweza wakarudi nyuma kusema bwana kuna vitu fulani ambavyo huku majority hawajaridhishwa, hiyo sijui. Lakini ukitolea mfano wa katiba, ndio maana wanasema hata katiba yenyewe sio msaafu wala sio Biblia. Watu wanakuja wanaedit, wanafanya hivi.
Unaweza kubadilisha.
Sasa kwa huu mkataba kama tumekwisha usaini, kama Oscar alivyosema tumeusaini, Sijui tunaweza tukafanya nini.
Lakini huu MOU ndo alisema imesainiwa.
Walisema MOU.
Si ndio hii, kwani discussion iko kwenye mikataba ile midogo midogo? Kwa sababu hiyo mikataba midogo midogo hatujaingia.
Bado hatujaiona.
Yani ni huu mkubwa huu.
Tunachozungumzia ni huu mkubwa. Sasa ndio maana nasema huu mkataba kama nchi tumesha usaini. Yaani ingekuwa imeletwa kwa wananchi kama proposal. Jamani, kuna mkataba tunataka tuingie kati ya serikali ya Tanzania na Dubai kuhusiana na bandari yetu. Terms ziko hapa. Hebu kila Mtanzania apitie, atoe maoni yake kabla tujafanya maamuzi, lakini kwenye hili
Sasa
Lakini pia
tulishaamua kama nchi.
tunayo nafasi Adela, tunayo nafasi. Vitu vimesainiwa. Watu wa Tanzania wameangalia, wameona katika vitu vilivyosainiwa na viongozi wetu kuna baadhi ya sehemu wamesaini kimakosa. Umeelewa vizuri? Kwa ni jukumu la nchi na nchi kurudi tena kwamba bana, hapa sisi tunaona katika nchi yetu tunaona hichi kitu tulichokisaini kimeleta tatizo.
imeleta backlash.
Huo mkataba, hiyo MOU inaruhusu, inakubali.
Ndio swali langu hata mimi lilikuwa hilo.
Ndio maana nakwambia, umesikia Adela?
Kwa nini vyote vilivyoko kwenye MOU vinaenda kwenye mkataba mkubwa?
Adela, kivyovyote vile serikali ya Dubai haitoweza kufanya kazi kwa ufanisi kama Watanzania hawataki.
Hata hilo mimi nilikuwa nimeleleza hapo.
Umeelewa vizuri? Kama Watanzania hawataki, hata wenyewe
Mazingira ni magumu.
wakilazimisha wao kwamba serikali labda serikali iseme bana, katika mkataba huu tuliosaini kuna baadhi ya sehemu pameonekana panaleta tatizo. Umeelewa vizuri? Kwa tunaomba turekebishe kwenye baadhi ya kadha kadha kadha. Wenyewe wakasema hapana, hatuwezi kubadilisha na kila kitu, yani wakaforce. Hiyo huo utendaji wao wanaenda kufanya kwenye nchi gani?
Sio wakaforce, sio wakaforce.
Wanaenda watakuja kuleta vurugu.
Si ipo kwenye makubaliano.
Si ndio hivyo sasa?
Sawa,
Yameleta tatizo.
Unanielewa?
Nataka nikwambie Oscar, kuna baadhi ya vitu mnaweza mkakubaliana kabisa. Mmekaa mmekubaliana mkaona vitu hivi viko sawa sawa. Mkavipeleka kwa wananchi vikaleta tatizo. Umeelewa vizuri?
Baba Levo.
Zipo sheria, ngoja, sheria zipo zilitengenezwa, sheria ya tozo, sheria za nini.
Ya nini?
Walikaa viongozi wakaona iko sawa na bunge likaridhia kwamba zije kwa wananchi. Zilivyokuja kwa wananchi zikaleta mgongano mkubwa. Si zimefutwa,
Achilia hivyo. Baba
Lakini
zimeondolewa.
Levo. Oya, achilia hiyo.
ile ni kati ya Tanzania na
Oscar naomba unisikilize kidogo.
Kwa Tanzania, sio Tanzania na taifa jingine.
Tanzania. Unanielewa?
Yeah.
Yaani ile ni sisi kama nchi tumepitisha sheria, tumeileta kwa wananchi, imeonekana haina maslahi kwa wananchi,
Yeah.
Oscar,
Yeah.
ime backfire, inarudishwa bungeni, inaenda kurekebishwa.
Huu mkataba Oscar, huu mkataba ambao serikali imeingia na Dubai.
unasikia?
Dubai wameshafanya nini mpaka sasa hivi? Kana kwamba sasa ndio wataweza kusema kwamba sasa hatuwezi kubadilisha, tumeshawekeza hivi, tumeshaweka hivi, tumeshaingia gharama.
Tushaingia gharama.
Hawajafanya chochote.
Unajuaje kama hawajafanya chochote?
Adela, kama wamefanya chochote, wanafanya kwa mujibu wa ile mikataba midogo. Hapa sasa ndio nilikuwa nakujia.
Hata hiyo ambayo wenyewe bado.
Ile mikataba midogo ndio itawanakubaliana kwamba bandari ya Dar es Salaam tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi kwa muda gani. Umeelewa vizuri? Sasa kama hiyo mikataba midogo haijasainiwa, tafsiri yake ni kwamba hawajafanya chochote.
Oscar, mimi naweza nikakuuzia nyumba, wanangu hawapendi, hawataki nini.
Wako yeah.
Kila siku ni mawe kwenye hiyo nyumba na kila kitu. Huwezi kuwa comfortable. Lazima kuwe kuna gentleman agreement.
Yeah.
Baadaye mkataba sio kila kitu. Kama kuna noise nyingi, hao ndio Wakatoliki wanapiga kelele, sijui mambo yaende hivi, mambo yaende hivi. Hao watu wameachiwa leo. Tulikuwa tunadhani mambo ya, lakini kuna pressure ipo kubwa, ndio maana si ajabu wakina Dr. Slaa hata mahakamani hawajafika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima visikilizwe, tukubaliane. Tulishakubaliana vitu vingi nchi hii. Kuna vitu tulienda hivi, baadaye tumerudi kwenye njia, madini yenyewe yalishaleta migogoro mikubwa sana. Kuna mambo mengi sana shapita pale bungeni wakati huo wakina Zitto wamechechamaa, wakina Tundu Lissu, Slaa, Simbachawene, nani ndani ya CCM, ndani ya upinzani. Lakini baadaye kama nchi tukaenda hivi. Kwa hiyo hata hili nalo litapita, lakini baadaye tutafikia tu mwafaka kabla halijapita. Hata hili litapita, linaonekana zito sana, lakini tushakuwa huko nyuma na maescrow ma kila kitu. EPA, vitu vingi sana ambavyo vingine sio mikataba, vingine IPTL, lakini tutapita tu.
Sema kuna cha kujifunza pia kwa wananchi. Unajua mimi kwenye opinion yangu kumekuwa na mjadala mkubwa sana wa bandari, yani moto umewaka sana huku nje kuliko hata kwa wawakilishi wetu. Hawa ndio wawakilishi wa wananchi. Yaani Kaliua lile jimbo lina muwakilishi ambaye anatuwakilisha sisi wananchi wake kwenye chombo cha kutengeneza sheria na kudiscuss hivi vitu.
Unanielewa? Kwa hiyo tukikaa kama wananchi tunaanza kulalamika kwamba kama sisi hatujakubaliana, lakini wawakilishi wetu kwa niaba yetu wamekubaliana, wamekubali kwa niaba yetu sisi. Unanielewa? Yaani mjadala mzito, unajua those days issue kama hii, mjadala mkubwa sana ungekuwa kwa wawakilishi wetu.
Ambao tayari wao
Inategemea sasa na aina ya bunge ambalo lipo sasa hivi.
Lakini saizi mjadala mkubwa uko nje huku
huko kwa wananchi.
Yeah.
kuliko mjadala kuwa ndani ya wawakilishi wetu.
Ya, kuna tatizo, Oscar, nakubaliana na wewe. Kuna tatizo kubwa katika mfumo wa bunge letu kwa sasa hivi. Ukiangalia asilimia zaidi ya 90 ni wabunge wa chama kimoja. Na mikataba hii imesainiwa na serikali ambayo inaongozwa na chama chao. Sio kama unanielewa.
Ndio.
So mnapokuwa mwanachama wa chama, chama kikitoa maelekezo, jukumu lako wewe ni kufata.
Hata kama umeona sio sawa
Ndio.
Kama sio sawa utasemea kwenye nini?
kwenye vikao.
Kwenye chama. Bana, hapa jamani liko hivi, liko hivi. Mkishatoka kwenye chama mmekubaliana kwamba swala hili liko hivi. Wewe huwezi kufika kule ukazozomoka.
Lakini ngoja hapana,
Watakutoa kama sisimizi.
Sasa
Hata ungekuwa wewe.
ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
wanatuwakilishaje sasa hapa?
Rudisha nyuma.
Kwanza kwenye issue kama hii, mimi sidhani kama ni issue ya chama.
Ya issue ya nchi.
Hii ni issue ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo haijalishi chama. Na tumewahi kuona maamuzi mengi sana yamefanyika na watu wakaiwajibisha serikali iliyoko madarakani kwa wabunge wake wanaotoka kwenye chama hicho hicho.
Yeah.
Tuna mifano mingi sana.
Yeah.
Waziri mkuu amewahi kujiuzuru hapa.
Yeah.
Sehemu kubwa, majority ya bunge letu kwa miaka yote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Lakini
Lakini wamewahi kuisimamia na kuiwajibisha serikali kwenye matukio mengi sana.
mimi
So kwangu mimi hii sioni kama ni issue ya
Oscar.
Oscar nimegundua kweli, nimegundua Oscar kweli wewe
chama.
Oscar.
bado kuna vitu vingi hujui.
Oscar.
Niambie wewe unayejua.
Samahani kidogo Edo. Samahani kidogo. Huyu nadhani kuna vitu vingi.
Haya, utakuja kumwambia akirudi ili aelewe.
Haya.
Wasafi, Wasafi FM.
Tabasamisha sahani yako ya chakula na sausage za HSF, Vienna na Choma. Ni sausage halal zinazotengezwa Tanzania kwa nyama 100%. Sausage za HSF, Vienna na Choma, laini na tamu ajabu. Utadhani kuna tafrija kule mdomoni. Wakati wowote waweza kula sausage za HSF. Asubuhi kwa breakfast, lunch au dinner, unatoa kitu cha kitunguu au mboga mboga au rosti nzito, au unachanganya na zege ya chips yai mtaani, bila kusahau ile choma choma katika zile moment za kubarbecue. Mapishi yote yanaenda na sausage za HSF. Zimethibitishwa ubora na mamlaka husika na zinapatikana kote Tanzania pamoja na Shoppers Supermarket zote Dar, Dodoma na Arusha, Poa Supermarket zote na Manga Best Bite, kituo cha mafuta Camel Mikocheni kwa Nyerere, Capital Plaza Mbezi Beach na kituo cha mafuta Camel Tegeta Wazo Inn. Kwa oda piga simu namba 0744 008800. Sausage za HSF, Vienna na Choma ni tabasamu katika sahani yako.
Unaitwa. Sikia mawimbi ya bahari yanakuita kwa jina lako. Sikia sauti ya dolphin wanaruka kukuita. Kizimkazi inakuita. Watu wote wanakutana pale Kizimkazi kufurahia utamaduni wa kipekee wa eneo aliozaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Twende tukaone maonyesho ya utamaduni na sanaa, kutakuwa na wanyama na Masai Festival. Ratiba iko hivi: tarehe 25 hadi tarehe 28 Agosti 2023 ni wiki ya Samia na Kizimkazi Day. Shughuli kubwa ikiwa kutembelea wenye uhitaji mbalimbali. Tarehe 29 Agosti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu atakagua na kuzindua miradi. Tarehe 30 Agosti ni usiku wa Kizimkazi. Hapo tutakesha na tamasha kubwa la muziki tukifurahi pamoja na Rais Dr. Samia, tukipata burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. Tarehe 31 Agosti 2023 ni kilele cha Kizimkazi Day kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kizimkazi inakuita, jisikie nyumbani.
Wasafi Festival 2020.
Basi basi inatosha. Kivumbi leo.
Ilikuwa ni miaka miwili ya kibabe, tena kibabe kabisa. Ni sawa ukabidhiwe jezi na mchezo hujauelewa.
Mchezo si ucheze.
Tunapotaka kufanya letu lazima mkae mbali. Ala, kwa sababu si mnatujua.
Balaa.
Sema wasikie.
Kula chuma hicho.
Tunakiwasha, tunavuruga, tunasambaratisha, tunakanyaga, tunatii.
Timba, timba, timba.
Macho ona, masikio sikia, na mdomo sema, sema. Na hii ndio ile kubwa kabisa.
Utepe unakatwa rasmi, yani kitu na bomb, burudani nyumbani, Wasafi Festival hewani, mkoa kwa mkoa, chaka kwa chaka na bata kwa bata.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo
imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.
Yes, Wasafi Festival taa ya kijani imeanza kuwaka.
Ya, na Adela tunaanzia Mtwara tarehe 2.
Of course, tarehe 2.
Kwa sababu tukitoka
Kizimkazi.
Kizimkazi Zanzibar, tunapitiliza moja kwa moja kwenda Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival 2023.
Mtwara. Yeah.
Yes.
Yes.
Nilikuwa na nanilia Adela kabla hujaendelea mambo yako mengine. Nilikuwa najaribu kumuelekeza ndugu yangu Oscar. Moja kati ya vitu ambavyo Oscar anatakiwa ajue, viongozi wengi wa kuchaguliwa na wananchi, sawa, dhamana ya kwanza inatoka kwenye chama
Yes.
unakwenda. Ametoa mfano mzuri sana kuhusiana na waziri mkuu ashaye kuwajibishwa mpaka akajiuzuru waziri. Yale yote ni maamuzi ya chama. Si kama analijua hilo. Yaani chama kikiamua bana, sasa bana huyu atupishe. Umeelewa vizuri? Watu wakienda kule wanaenda kuweka msuli chini. Mkataba huu uliingizwa bungeni. Wabunge walipitia na wakaidhinisha. Umeelewa vizuri? Sasa itakuwa ni mbunge gani mweu ambaye kitu alichotuletea yeye mwenyewe alafu huku kikibackfire awashe tena moto tena. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo wabunge wanahusika kwenye kulileta hili kwa wananchi. Na kama mapungufu waliyaona, walipaswa mapungufu hayo wayaseme mle mle bungeni. Lakini limeshakuja huku lime backfire. Cha msingi na cha muhimu, busara inabidi itumike kati ya serikali yetu na serikali ya Dubai kuona namna ambavyo wanaweza kurekebisha hayo mapungufu machache ambayo mimi naona ni mapungufu machache sana, unajua Adela.
Bye.
Sana.
Sana.
Ila mazito.
Yes. Kwa mfano watu wengi wanapiga kelele kwenye mkataba huu kwa sababu ya muda.
Au muda tu.
Muda. Yaani ukiona kila mtu mkataba ni wa milele, mkataba ni wa milele. Wakienda pale wakachange, mkataba ni wa miaka 50, miaka 100, miaka 30, miaka 20, au utakuwa ni wa miaka 100, lakini utakuwa unafanywa review kila baada ya miaka 30 kuona je, hichi wanachokifanya DP World kwenye nchi yetu ni sawa? Kama ni sawa wanapewa 30 nyingine mpaka inapofikia kuisha 100.
Alafu Baba Levo, watu wanavyozungumzia muda, inapokuwa iko haihitaji muda, haujatajwa muda. Watu wanapeleka kwamba hauna muda kwa maana ya kwamba ni milele.
Ni milele amina.
Hauna kikomo.
Lakini kumbe kama kitu hakina kikomo kinaweza ikawa hata baada ya miaka 3.
Sasa kwa nini isiwekwe hiyo mitatu?
Sasa si ndo watu, no, yani tafsiri ya watu kuhakikisha wao hawaweki kwamba tunaweza tukaukata ghafla. Ila wanaweka kwamba utakuwa wa milele. Alafu hiyo sasa ya milele wanaenda mbali zaidi watu wengine, nadhani hata ni upotoshaji kwamba imeuzwa. Yaani issue ya kuuzwa kwangu mimi huwa sikubali. Kwa sababu tu kitu hakina muda haimaanishi kwamba kimeuzwa. Ila kikiwekewa muda watu watajua hata kama ni miaka 50. Kumbe baada ya hapo inarudi, ndio hilo.
Kuna kikomo.
Alafu kitu cha pili ni kwamba hili suala la mikataba midogo midogo nadhani sasa hivi litakuwa very open baada ya hii kasheshe ya MOU.
MOU.
Hii itakuwa inaeleweka kabisa bwana, hapa miaka 30, hapa 20, hapa hivi, hapa hivi.
Hiyo huwa inarudi huku.
Lakini
Sidhani.
mimi nina kitu kimoja tu ambacho kinanisumbua sana Edo. Na hasa kwa wasomi wa nchi yetu. Ili kuingia mkataba kama huu, tuna mwanasheria mkuu wa serikali, tuna wizara yetu ya uwekezaji, unanielewa?
Yeah.
Na jopo la wataalamu waliobobea kwenye masuala ya mikataba ya kimataifa pamoja na wanasheria nguli kwenye nchi yetu. Hivi hayo mapungufu ambayo yanaonekana, yani mtu kutoka Kaliua tu darasa la pili, yani anaweza akaona mbona hii kama haijakaa sawa.
Yanalalamikiwa hiyo.
Haijakaa sawa, yeah.
Lakini huu ni aina ya mkataba ambao umepitiwa na wataalamu na wasomi.
Sasa Oscar, na ndio maana
Hawakuona.
Yaani ndio ninachojiuliza humu ndani wote tuliopo hapa hakuna mtu aliyosoma sheria. Yaani huu mkataba hawajaingia tu, yaani wameingia wataalamu, wanasheria mkuu wa serikali, mawaziri, wataalamu waliobobea mikataba ya kimataifa.
Yeah. Sasa unasikia Oscar, kitu kingine achilia.
Wakaona bomba.
Achilia hilo, ndio maana siku ile
Na isitoshe unajua Tanzania tuna historia pia changamoto ya hii mikataba ambayo, yes, ambayo tumewahi kuingia huko nyuma.
ya mikataba, exactly. Ndio maana siku ile mama Tibaijuka alipokuja hapa hakumshtumu rais. Alisema hao walompelekea mama kwenye hili dubwana hili dubwashe hili wanataka kumharibia. Unakumbuka siku ile alikuwa anasisitiza sana katika hilo kwamba wanataka kumharibia. Yaani hili lidude gani wamemwekea mezani. Na ndo hao ambao Oscar unakuja ni kama vile watu ambao unawasema hapa unawasema.
Wataalamu wetu.
Lakini kitu kingine Baba Levo, ngoja nimalizie. Hao Oscar anawazungumzia hao ni wasomi sana, na wengine wanaopinga ni wasomi sana ndani ya nchi hiyo hiyo moja. Afadhali hata wasomi wengine ambao hawakuhusika wangekuwa wana support sana. Hapo kidogo tungepata mwelekeo kwamba inawezekana sisi wananchi ni wajinga sana. Hasa wasomi wakiwa wanabishana. Hapo ndo sisi wengine
Unajua
Mimi
tunachoka kabisa.
Tunakuwa na sintofahamu.
ambacho naweza nikasema Adela, kivyovyote vile kuna baadhi ya vitu watu wanaweza wakakaa na wakasaini wakiamini kwamba watakuja kutoa elimu na watu wataelewa kile ambacho kinaendelea.
Baadaye. Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini baada ya kusaini na kulitoa nje sasa kwa ajili ya kuja sasa kuwaelimisha watu, watu wamegoma kuelewa. Umeelewa vizuri? Au watu wameelewa tofauti. So cha msingi na cha muhimu, hao wasomi ambao wanapinga huu mkataba, tunaomba waangalie vipengele vyote. Kwa sababu sasa hivi kelele ipo kwenye muda, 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 muda. Watu waje wakae.
Sio kweli, yako maeneo mengi bana. Sisi tumekuwa tunazungumza hapa nenda nenda rudi kila siku.
No, achilia muda, kuna lipi jingine Oscar?
Tofauti na time frame ya mkataba, kingine ni nini?
Inazungumzwa pia huu ni mkataba ambao unakava Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unanielewa?
Yeah, alisema Tibaijuka siku ile.
Kwenye mkataba unazungumzwa pia huu ni mkataba ambao umechukua karibu kila, yani bahari, maziwa na nini, watu wana vipigia kelele hivi vitu.
Yeah.
Ndio maana nasema hivi.
Sasa hiyo ina ubaya gani? Ngoja unajua kuna vitu vingine Oscar, sio kila kelele mtu anayopiga inakuwa na mantiki.
Sasa usizuie maoni ya mtu
No, usifanye kama wewe
Na ndio maana
mwingine.
toa maoni yako, acha na watu wengine watoe yao.
nasema, sio maoni yangu natoa. Maoni yangu yanasema hivi, sio kila kelele ina msingi. Adela, kama hawa watu wanakuja kufanya vitu vizuri kwenye nchi yetu, kwa nini wafanye sehemu tu kidogo, wasifanye sehemu kwa ukubwa?
Sasa swala
Kwa nini usimpe kidogo kwanza alafu jinsi anavyofanya ukaendelea kusogeza taratibu taratibu?
Adela, naomba kitu kimoja. Wateteaji vile vile wanasema kwamba sio kweli.
Yeah, wapo ambao wanakataa, yes.
Sasa okay, hii kuna siku niliwahi kuzungumza hapa.
Kweli.
Wanasema oh, mbona huko Mtwara amepewa fulani, Tanga amepewa
Kuna siku hapa nilizungumza hii issue ya bandari. Ukisikiliza wanaotetea na wanaopinga, unaweza ukaona ni kama kuna mikataba miwili.
Yeah.
Wanaopinga wana mkataba wao, wanaotetea na wao wana mkataba wao.
Oscar uko sahihi.
Ni kwa sababu kila mmoja ametafuta engo ambayo anaona huyu ametafuta engo yenye mapungufu na huyu ametafuta engo kwenye mkataba ambayo ina faida. Kwa mimi Adela, nikwambie tu wazi, mimi natoka Kigoma, nazijua bandari zetu. Ile bandari ya Kigoma ukienda kuiangalia ni bandari ambayo kiuhalisia ni ya hovyo. Kwa kama tunampata mwekezaji ambayo atakuja kuifufua bandari na kufanya watu wa Kigoma wanufaike kutokana na bandari yao, mimi sioni kama kuna sababu
Wewe hujali.
Lakini usimpinge pia mtu mwenye opinion
yoyote.
Anayekataa.
kwamba jamani, tunataka uwekezaji. Tuanze na bandari ya Dar es Salaam.
Baadaye tufike.
Akiperform tutamuongeza tena.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.